Tazama, umekuja kuwatazama hawa ni watani. Ni furaha kiasi gani kwanza kuona wanadondosha alama mbili katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Nimekuja kuiangalia timu ya mjomba wangu Azam.
Ni timu ya mjomba wako?
Timu ya mjomba wangu Azam imenifurahisha. Oya, tano toa mbili ngapi?
Tano zinasalia tatu.
Toa mbili.
Zinakuwa tatu.
Basi tuanzie hapo kwenye tatu. Nini ambacho mnakitazama mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kwenye hizo tatu ambazo mnazozungumza?
Mimi binafsi kwanza nimefurahi leo Yanga kupoteza alama mbili mbele ya Azam. Ni muendelezo kwa sababu katika ligi kuu timu ambazo Yanga zinamsumbua kuna Azam pamoja na TRA, zamani kwa inaitwa Tabora. Msimu uliopita alipoteza alama tatu kwa Azam, mechi inafuata na Tabora akapoteza. Inajirudia tena msimu huu anakuja kupoteza alama mbili mbele ya Azam, anaenda kucheza na TRA. Ila utofauti uliokuwepo msimu huu na msimu uliopita, msimu uliopita kipindi Yanga anapoteza kwa Azam akashamfunga Simba, lakini msimu huu kipindi Yanga anatoa sare na Azam tayari kashatoa sare na Simba pia akapigwa mpira mkubwa, anaenda kukutana na TRA. Tafsiri yake ni nini? Kuna performance tunaiona tofauti. Huu msimu Simba ana
Performance kwa nani sasa?
Si unaona Yanga mechi ngapi anapoteza performance? Mechi ya ngapi? Mechi ya nne.
Leo ni mechi moja.
Sio moja. Mechi Yanga anacheza kiwango cha chini.
Alianza na Tanzania Prison.
Kwanza akacheza na Simba kiwango kibovu. Kaja akacheza na Prison, kaja akacheza na nani leo na Azam kiwango kibovu. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri kwamba Yanga na wachezaji ambao wengi wamechoka, wengine wameletwa level yao sio kucheza ligi ya Tanzania.
Ina maana kuna watu ambao level yao sio.
Nisikilize. Umeona Simba, nakupeni mfano rahisi. Ligi yetu sisi geji imepanda. Yaani ligi yetu sisi ni kubwa. Ili uamini, nisikilize. Ili uamini, mchezaji anaweza kutoka Tanzania akawa kawaida akaenda ligi za wenzetu akaonekana bora. Tunawaona wengi kina Kibu Denis huko tunawaona.
Yeah.
Kina Mkwala tunawaona. Kwa nini? Ligi ya Tanzania ni kubwa, sisi tunaidharau. Kwa hiyo ligi yetu tutaki kuleta wachezaji wa kawaida. Yanga ameleta wachezaji wa kawaida kina Okello. Yanga amemleta Depo ni wa kawaida, low quality.
Wanasema ni star boy.
Nisikilize. Umeona sisi Simba tulitathmini kikosi chetu tukagundua tuna wachezaji wa kawaida kwenye ligi hawezi kutusaidia, tukawaacha. Tumeleta wachezaji wenye quality na ligi yetu ambao wanafanana wanapea. Hapa namuongelea Aura, nadhani unamuelewa. Hapa namuongelea Lebasa, nadhani unamuona. Hapa tunamuongelea nani? Ruemba, nadhani nani tunamuona. Yanga anakuja kumleta nani? Okello. Nikuulize wewe kocha, afanye wewe kocha sasa. Una Okello alafu umepewa Aura, umchukue mmoja winga umcheze naye, utamchukua nani?
Okello.
Okello alafu umepewa na Aura ya Simba. Umchukue mmoja ndio kocha akacheze winga pembeni.
Nitaangalia pengine mahitaji yangu.
Uangalie nini? Acha unafiki, uangalie nini? Uangalie kitu gani cha kuangalia? Hana cha kuangalia. Unatafuta tobo la kupitia, hana cha kuangalia.
Wewe unaondoka na nani?
Haula mchezaji mzuri. Hauwezi kuniambia eti Okello hata ana performance kubwa kuliko Haula.
Tarehe 5 sio mbali.
Nisikilize. Yanga wana X factor huyo ni Pacome.
Mmoja.
Kipindi ananyanyuliwa Pacome uwanja mzima ulisimama. Uongo kweli?
Kile hajaonesha.
Simba tuna X factor hao wanne. Simba tuna X factor wanne, afoto wanaanza kikosi cha kwanza. Simba tuna Rebase, tuna Aura, tuna Ruemba, tuna Chama, wote ni X factor hao. Na wote wanaanza kikosi cha kwanza. Na ndio maana Simba inakuchezea mpira mpaka mwenyewe una enjoy, una fly, moyo wako una fly. Tafsiri yake ni nini? Msimu huu Simba anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Tano toa mbili ngapi?
Hebu tupe. Zinabaki tatu.
Ukijumlisha performance ya Yanga unapata nini? Unasoma wewe function.
Find X hapo.
Find off of x your function hiyo.
Mandala, ukitazama mchezo wa leo, mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans wametupia lawama nyingi kwa mwamuzi. Hii huenda ikawa ni kuna kitu ambacho hakiko sawa pia.
Kweli mwamuzi inawezekana kweli akawa upande wa Azam, ila pia performance yao pia mbovu. Unajua utofauti wetu sisi na Azam kitu kimoja. Labda nikupeni sisi na Yanga kitu kimoja. Simba akifanya vibaya imepoteza mechi kirahisi rahisi, tunaangalia tatizo la Simba liko wapi. Sisi hata kama tatizo kiongozi, tatizo mchezaji tunasema, lakini Yanga hawawezi kuongea ukweli hata siku hiyo moja. Ukweli uliokuwepo, Yanga performance yao ipo chini. Kocha wao anashindwa kuitengeneza performance ya timu, huo ndio ukweli. Yaani kocha Yanga anashindwa kutengeneza chemistry ya timu. Yanga ikiwa inacheza tofauti na ile Yanga kipindi kile ambayo Yanga kipindi kwa kocha Nabi. Ile chemistry ya uwanjani uioni kabisa. Shida ni nani? Inawezekana kocha anashindwa kuwatumia wachezaji. Umeelewa vizuri? Tofauti na ile Yanga kipindi cha nyuma. Yanga hii inacheza butua butua tu, limepigwa butu butu, limeenda kule, limepaa, limeshuka, si limeenda katikati. We Yanga mechi ya tatu inacheza nusu uwanja.
Wanapigwa mpira nusu uwanja mechi ya tatu. Mechi ya Simba nusu uwanja. Juzi wameenda kucheza na nani wale? Na Prison. Prison maskini ya Mungu ana usingizi, wanalala uwanjani lakini wapi? Prison analala hivi usingizi, wao wanacheza mpira kwa wamelala hivi Prison. Lakini wapi? Wameshindwa kuonyesha performance yao. Tafsiri yao ni nini? Tayari Yanga inaonyesha kwenye mambo ya ushindani wa ligi kuu Yanga inashuka. Sisi tunaojua mpira. Sisi tunaojua mpira. Ukiona timu ina performance, yani performance yake mechi ya kwanza chini, ya pili chini, mechi inayofuata tasare, mechi zinazokuja za mbele atafungwa. Yanga wajiandae kufungwa. Wamecheza performance ya chini mechi tatu, wamesare leo, mechi za mbele Yanga anafungwa, anaenda kufa na TRA, anakuja anamaliziwa na Simba, Simba anakuwa bingwa. Unabisha weka hela. Yanga anafungwa na TRA, anakuja kufungwa na Simba, Simba anakutangaza ubingwa kwa pointi 3 mbele. Kama unabisha tia hela. Mimi nasema Simba ndio anakuwa bingwa Tanzania bara. Nani anabisha? Salama unabisha? Tia hela kama unabisha. Simba ndio bingwa wa Tanzania bara, bingwa wa ligi kuu Tanzania. Tena mimi ndio naitangaza. Simba ndio bingwa wa mwaka huu msimu huu. Nani anabisha? Una Luemba, una Aura, una Lebase, wewe unasemaje? Nani awe bingwa?
Mwalimu wao ni wa kawaida kumaanisha hivyo?
Ticha kawaida, hamna kitu, hamna kitu, hamna lolote,
Pedro wa kawaida. Yanga hawajashtuka.
Hamna kitu. Kuna mtu anaumia hapa, yupo hapa hapa. Yupo hapa hapa, kuna mtu anaumia hapa. Hapo mwandishi. Timu ikifanya vibaya anaumia. Tuna enjoy. Sisi tuna enjoy. Mimi nimeenjoy kwa kweli Yanga leo kusare. Tena nimefurahi. Nimefurahi tena, hamna siku nilofurahi kama leo. Yaani nimefurahi sana kwa sababu Yanga wanavyoona Simba anapoteza point wanajisahau kwamba hii ni ligi. Simba kadondosha point na utadondosha.
Wanasema mnabebwa nyinyi, kuna unfavorite mnapata mechi zenu hamchezi.
Sio sisi protocol, sio sisi. Kama tunabishana sisi, sio sisi, ni protocol. Kwa sisi ndio tumegairisha mechi. Nijibu, sisi ndio tumegairisha mechi. Sisi tumeenda uwanjani, bodi ya ligi amesema uwanja una maji hatuchezi. Msicheze mechi. Sisi tukacheze. Kwani sisi protocol?
Lakini kwa Yanga nafasi pia.
Protocol ukiona hivyo ndio ule muda unajua mimi nani, ndio muda huu sasa.
Hawapati. Kumbe huku kuna muda.
Kuna ule muda unajua mimi nani. Au tutoe vitambulisho.
Alex Ngai anasema kwamba ili uwe bingwa lazima mfunge Young Africans na nyie wote mmeshindwa kumfunga Yanga.
Kwani raundi ya pili tayari?
Bado.
Bado. Mwambie angalie, arudie ile mechi tuliocheza ligi kuu kule Zanzibar, ifuatilie vizuri afu ndo azungumze hayo maneno. Achukue review ile mechi. Amwangalie Aura na Lebase kipindi wanavyotembea. Waangalie kina Shabala jinsi wanavyofanywa. Alafu ndo aje azungumze hayo maneno.
Mnafurahi sana leo kwa Young Africans kupoteza, wakati mnasahau tarehe 5 mwezi wa 4 mnakwenda kukutana na Azam FC katika uwanja huu wa Benjamin William.
Hakuna timu Tanzania kuizuia Simba. Hakuna. Narudia herufi kubwa. Hakuna timu Tanzania ya kuizuia Simba. Hakuna beki wa kumzuia Lebase, hakuna beki wa kumzuia Luemba, hakuna beki wa kumzuia Aura. Hayupo. Nani?
Walikuwa wapi hao?
Nani? Nani atamzuia?
Kipindi unagawa utamu walikuwa wapi?
Nani atamzuia? Wewe uizuie Simba, Simba gani uizuie? Sio Simba ile, Simba wanaionea wao ile. Ya kina Kibu Denis, sio Simba hii. Wewe Simba Lebase uizuie, utaizuiaje? Hii Simba ndio kwa tunaitaka sisi, Simba hii ndio hii hapa. Ile Simba kina Miquissone na Chama ndio hii imerudi. Ndio hii sasa hii. Kama wajui ile Simba huku Miquissone, Chama, Bwaria, sijui kaata kijiko, ndio hii sasa imerudi.
Mandala wanalalamika, wanasema ya kwamba dakika za jioni mwamuzi hakuwatendea haki, ulistahili kuwa mkwaju wa penalti.
Mwambie protocol. Wewe wajibu tu protocol, sio sisi. Wala sio Azam.
Au kama sema sasa
Wala sio Azam, ni protocol. Yaani mtu akikuuliza hivyo, mwambie usiwasingizie Azam, protocol. Una cheo gani? Una nini?
Kumbe leo cheo kimeongea.
Una watu. Ukiona ubebwa hauna watu.
Miongoni mwa vipenzi vya mashabiki wa Simba ni pamoja na Faisal. Ameonyesha kandanda safi leo hii. X Factor ya kocha Fadlu Davids kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ila inaonekana salio bado kwenu liko dogo.
Kanifurahisha.
Tajiri hatoi hela.
Kanifurahisha sana. Nini Faisal muda wote tutamuona katika viunga vya Msimbazi. Suni, mashabiki wa Simba tusiwe na haraka, muda wote Faisal atakuja kujiunga na mafundi wenzake, tupate X Factor watano. Maana tuna X Factor wanne, atakuja Faisal awe watano. Ndio timu pekee duniani je kutokea kuwa na X Factor wengi duniani. Timu imezidi X Factor na kwa wawili. Simba mpaka sasa hivi tuna wanne, tunakuja kumuongeza watano. Kwa hiyo timu nzima inakuwa na X Factor, mpaka kipa X Factor. Mpaka kipa anakuwa X Factor Simba.
Yeah.
Mpanzu vipi anacheza hapa leo?
Gravity Mpanzu, yule anaitwa Mpanzu Gravity Person. Chama anaitwaje unajua? Anaitwa Chama Mwamba Lusaka Empirical Formula. Chama Clatous Empirical Formula. Wewe unamjua Chama? Empirical Formula Chama. Unaweza kumzuia Chama. Anazipiga zile faulo za pembeni, formula za pembeni kwenye chaka anaingiza kwenye box. Mwamba Lusaka.
Shukrani sana Mandala.
Nashukuru.